Asubuhi ya leo mnamo majira ya saa 1:30 nikiwa nyumbani kwangu nikajiwa na bwana mmoja anaitwa Faridi Mwagoma ambaye ndipo hilo tukio limetokea kwenye eneo lake. Alikuja kuniambia kwamba balozi, hebu twende ukaone kuna mfuko umetupa pale, ndani yake kuna vitoto. Basi na mimi nikajongea kwenye eneo tukafika hapa kweli, nikafungua ule mfuko nikakuta kweli kuna viumbe. Mimi nilichokiona ni kimoja. Baadaye kuna watu tena waliokuwa wamesogea sogea majirani katika kuhakiki, ndipo nao walipofungua tena zaidi wakakuta kile kitoto sio kimoja, badala yake viko viwili. Mpaka dakika hii tunaongea na nyie hatujapata kufahamu kwamba ni nani aliyefanya hilo tukio.
Naitwa Anastasia Eliasi. Kifupi, hili tukio limetusikitisha sana, hususani kwa huyu mwanamke mwenzetu. Kwa hili jambo alilofanya sio zuri. Tunaomba wanawake wenzetu, kama hampo tayari kuzaa, mimba msibebe. Inaumiza sana, watoto wawili umebeba miezi 9 tumboni, umewazaa kwa uchungu, afu unawatupa. Kifupi, nimeumia mimi kama mwanamke. Kwa hiyo tunaomba wanawake wenzetu mjirekebisha, hii tabia sio nzuri.
Ya vibaya sana kama ni mama. Yaani akina mama tuna roho ya ujasiri sana. Kitendo alichokifanya huyu mama hakufanya vizuri. Yaani ana roho ya ujasiri.
Baada ya nyie kufanya upekuzi mmekubali kwamba hawa watoto.
Kwa hiyo hiki kitendo, Mungu tu mwenyewe, sijui mwenzetu amepitia nini, lakini inauma. Vitoto vitakuwa vina siku moja nahisi, kwa sababu hatukupata nafasi kubwa sana ya kuvikagua, tulifika kwa kuchelewa wengine.